Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Hamza Mahane, Al Huda TV. Ukihitaji habari zozote za Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi, na ukawa na matukio yako ya Kiislamu, ukawa na harakati zako za kheri ambazo unahitaji jamii iweze kutambua, basi ungana nami Hamza Mahane, Al Huda TV. Tutakuwa tumefika na kuripoti na kuonesha matukio ambayo ndani yake yatakuwa yenye kukumbusha watu na kuwapatia imani. Nimepata habari na nikasema moja kwa moja acha nije hapa Bwiza, barabara ya 8 namba 20. Nyuma yangu kama unavyoona, hii ni masjidi. Allahu Akbar. Taarifa ambayo nimeipata, msikiti bye bye unahamishwa. Msikiti bye bye unahamishwa, unatolewa hapa. Nyuma yangu hapo tayari kuna kaware moja kubwa kama unavyoiona hapo, watu wakinywa pombe, lakini kwa chini pia kuna nyingine snack bar pia Ganda Relax. Huyu hapa nyuma ni msikiti ambao ulikuwa umezingirwa katika vijipande vyote hivi vya baa. Hamini ndugu zangu, ifuatilie habari hii mwanzo mpaka mwisho. Kwa taarifa tayari nimeikamilisha kwamba hii ni ardhi ambayo ilikuwa imetolewa na Muislamu takriban zaidi ya miaka 3, na Waislamu walikuwa wakisali hapa, kwa maana kwamba huku Waislamu wa Bwiza ya chini walikuwa hawana msikiti, wakakubali Waislamu kujiunga kwa kitu kimoja ili kuweza kutafuta sehemu yao ya kuweza kusali na kuweza kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Wamefanikisha wakapata msikiti sehemu ambapo wameazimwa na Muislamu, akasema yeye hawalipishi. Wakaanza harakati, vikao vya wakina mama ambavyo vinafanyika humu ndani, lakini pia kulikuwa na madrasa ambayo ya Qur'ani, watoto walikuwa wakisoma Qur'ani. Kumbuka nyuma yangu hapo kuna baa, chini hapo pia kuna baa pia, katikati mwa hapa kuna msikiti ambao adhana ya Mungu inapanda. Lakini mwenye uwanja huyu leo ametoa taarifa, anasema kwamba kiwango au muda aliyowakabidhi Waislamu kuweza kusali muda wake umekwisha, na yeye anaomba aweze kufanya mambo mengine ya kimaisha. Kwa maana hiyo Waislamu kwa hapa wanahama, wanatoka namba 20, wameazimwa tena pia namba 27. Kwa wale Waislamu ambao walikuwa wanazoea kama sehemu ya kusali ni hapa, basi mnamo siku mbili za mbele tutakuwa tumehamia namba 27, ndio sehemu ambapo tutakuwa tukifanya ibada. Na hapa tumeazimwa. Kwa nini tuazimwe? Mwanzo tumeazimwa, pili tunaazimwa. Kwa nini tuazime? Tuingie ndani sasa tukawatafute baraza kuu la maimamu wa msikiti huu ili tuweze kuhakikisha kwamba tujue chimbuko, tujue sababu na tujue ili Waislamu mpate faida iliyokuwa kubwa. Ni mimi Hamza Mahane nimejitoa na niko hapa Bwiza ili kukuletea habari kamili. Karibu tuingie ndani ya msikiti tutazame na kuwatazama wanakamati kwa ujumla. Katika mashahidi, na nikisema mashahidi pia tafsiri yake ni watu ambao walioisoma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuitambua, hususan katika usomaji pia wa Qur'ani. Ni naye hapa ni imamu pia ni mmoja katika walezi ambao utawaona katika matukio mbalimbali ya misabaka mbalimbali katika nchi yetu hii ya Burundi, hususan hapa Bujumbura. Niko naye hapa Sheikh Abdul Azizi katika kikao ambacho kama ulivyoona hapo tukiwa tukifanya shura ili kuweza kuangalia ni mfumo upi ambao tunaweza tukafikishia Waislamu ili kuweza kuipata habari. Ni barabara ya 8 hapa Bwiza namba 20, sehemu ambapo msikiti ulikuwepo, lakini mwishoni hapa msikiti utakuwa umehama kutoka hapa mpaka kwenda barabara mpaka kwenda namba 27. Tunathibitisha kwako wewe ambaye utakayeweza kutuma sadaka yako kupitia akaunti benki ambayo unaiona na upita hapa kupitia video clip. Kama tunawaleta masheikh pia wewe kama mashahidi, kwa sababu tuna imani kwamba hii ni dhamana.
ambayo tutakayoweza kuiacha katika migongo ya ardhi. Na siku zote katika dhamana lazima pia kuwepo na mashahidi. Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Abdul Aziz, ni kwamba tupo hapa na msikiti huu ya barabara 8 namba 20, takriban zaidi ya muda mrefu sana watu walikuwa wakisali hapa, lakini jitihada za nguvu za Waislamu pia ili kuweza kufikia katika kile kiwango, na mwenye ua huyu hapa imeonekana kwamba tayari sehemu hii itakuwa si mali ya Waislamu kwa sababu ilikuwa bado haijanunuliwa, na yeye ana ratiba zake za kuweza kuendeleza. Tunahama kutoka hapa na kwenda katika hatua nyingine. Wewe kama shekhe na huyu aliyetuazima hapa kwa kipindi chote takriban zaidi ya saa miaka 3, watu walikuwa wakifanya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno lako la kwanza kwanza katika kumfariji ili tuende katika hatua nzuri ya kufuatia.
Naam. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunazipeleka sala na salam kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza tutamuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala mmiliki wa eneo hili. Allah subhanahu wa ta'ala amlipe kila la kheri, kwa sababu amefanya jambo muhimu sana kuwazima Waislamu kwa muda mrefu wanafanyia ibada kunako sehemu hii. Kwa kweli Mwenyezi Mungu hayo aweke katika mizani ya mema yake ambayo itamfaa siku ya Kiyama, ambayo mali na watoto haviwezi kumfaa mwanadamu chochote.
Na wito kwa Waislamu ambao wametutazama toka mwanzo na mpaka hapa tumefikia, kwa watu ambao wanaweza kutaka kutoa sadaka yao, kwa sababu kuna watu ambao tayari ulimwengu umebadilika kiasi kwamba watu wanakuwa na mashaka kwa kusema kwamba kwani Bwiza misikiti si ni mingi, maana hizi kauli zinaweza zikatembea katika vichwa vya watu pia. Ndio tumetoka katika kufanya ibada hapa, tumehamia namba 27. Kwa Waislamu ambao wameona msikiti watu walikuwa wakisali ibada ya Mungu, alafu tukaliacha ili swala likabaki hivi hivi, na kabare hizi naziona zinazidi kwenda zinatanuka, unadhani kwamba katika imani tutakuwa tumepatia kama tutaviacha viende na maji au kama tutafaulu? Ni kipi bora katika haya?
Kwa kweli kuachia kusema kwamba basi hivi hii sehemu hapa mwenye napo anapahitaji basi tusimamishe moja kwa moja, tutakuwa hatujatendea haki Waislamu ambao wenye kuwa maeneo ya chini. Nikisema kwamba kweli Bwiza kuna misikiti miwili ambayo iko tayari watu wanasalia, na watatu haujamalizika lakini watu wanasalia. Misikiti yote mitatu iko eneo limoja, ni katikati. Katikati ndio sehemu ambayo panapatikana hiyo misikiti yote mitatu. Ama sehemu ya chini, Waislamu wa sehemu ya chini kwa Bwiza hawana msikiti. Na kawaida hao Waislamu walikuwa wanakwenda kuswalia Buyenzi kwa sababu ni jirani na Buyenzi, badala ya kwenda Bwiza. Na tukisema kwamba tuache haya maeneo kwa sababu hatupate tena sehemu nyingine, hao Waislamu itakuwa wavuke waende Buyenzi, na unaona ni barabara kubwa hiyo ya magari, watu kuvuka, kuna aksidenti, kuna mengi, kuna kuwa uzito kwao. Kwa hiyo kwa nini tusiwatafutie haya maeneo ya karibu, sehemu nyingine? Ndio ikawa fikra ya kuja kwamba basi tuwawekee tena sehemu nyingine, kama huyu hapa anapahitaji, basi huyu sehemu nyingine ambayo wanatuazima hivyo hivyo, basi tufanyie ibada hapo, itakuwa ni bora zaidi kuliko kuwaacha hao Waislamu.
Na watu la mwisho kwa hawa ambao watatoa sadaka zao kupitia akaunti benki ambayo inapita katika skrini yenu hiyo hapo, unaweza ukaingiza pesa zako hapo. Neno la faraja au la dini kwa mtu ambaye anayenunua ardhi ambayo itakayokuwa ndani yake masomo ya Qur'ani, ambayo ndani yake itakuwepo ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu watakuwa wakisali sala tano. Huyu anayetoa sadaka zake sadakatun jaria, fungashie neno la furaha ambalo anayetoa sadaka yake ili ajihisi kwamba kuna amani imetawala katika nafsi yake.
Naam. Kwanza kabla hatujafikia hapo, tutasema kwamba Muislamu atoe wasiwasi, atoe shaka huyo mkarimu ambaye anataka kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwamba pesa zake zitaliwa. Kwa kweli jambo hili Alitoe shaka kwa sababu Waislamu sio wa haya maeneo, wa misikiti ya Bujumbura wamekusanyika pamoja hapa na kuweza kufanya shura. Shura ndio ikawateua watu ambao watakuwa wasaini kwenye hiyo account. Sawa? Katika watu ambao wamesainiwa, nadhani mmeona hapo, wameteuliwa kuweza kusaini, nikiwemo mimi, akiwemo ndugu yangu Imam Balozi, akiwemo ndugu yetu Bwana Juma Nyambere kwa jina maarufu Gaston. Hawa ndio watu ambao Waislamu waliwaamini, na bila shaka wabillahi wallahi wabillahi hawafanyi khiana, hawawezi kufanya khiana. Wako wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sadaka yako Muislamu itafika kama unavyotarajia. Na ama suala kwamba unani ni wewe ambacho utapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ulijitolea, hii ni sadaqatun jaria. Sheikh Hamza, kama ulivyozungumza, ni sadaqatun jaria.
Kabisa kabisa.
Na sadaqatun jaria, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia kwamba idha mata al-insan au idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath. Mwanadamu atapofariki amali zake zote alikuwa anatenda zinasimama, haziandikiwe tena. Alikuwa na swali, hato swali tena. Alikuwa anatoa sadaka, hatoe sadaka tena. Alikuwa na swaumu, haswaumu tena. Amali zote zinasimama. Lakini kwa mambo matatu bado yataendelea kuwa hai na utayakuta mbele ya haki siku ya Kiyama, kwa sababu kwenye daftari yako utakuta kwamba haya mimi sikuyatenda yametoka wapi?
Yataendelea kuwa hai.
Kumbe yale ambayo umeacha huko nyuma. Ya kwanza ameanza Rasul alayhi salatu wasalam, sadaqatin jaria, ni sadaka ya kudumu. Na hiyo sadaka ya kudumu ni kama vile wewe kujitolea katika hali kama hii ya sehemu ambayo inataka kuwekwa sehemu ya kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto hapo watasoma Qur'ani kama wanavyosoma hapa. Wakina mama wanakuja kupokea mafunzo ya dini. Hizi ni sadaka. Kila wanapofanya haya na wewe unapata thawabu inakuendea.
Sasa.
Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza baada yetu ya sisi kuondoka, amali zimeondoka ambayo tulikuwa tunatenda sisi wenyewe zimekatika, zimesimama. Sasa yale ambayo tulikuwa tunayatenda sisi, tulikuwa tukiyatenda sisi ndio ambayo yatatusaidia. Kazungumzia tena Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, au ilmi yuntafau bi, au ulikuwa na elimu ambayo ina manufaa, ambaye uliwafunza watu ile elimu, wewe kisha kuondoka, kila mtu akiitumia hiyo elimu ambayo ulimfunza au akimfunza mwingine, bado hii itaendelea thawabu kwako, sababu wewe ulifanya jambo la kheri. Akamalizia au waladin salihun yad'u, au kamuacha mtoto mwema ambaye huyo mtoto mwema atakuwa anakuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo la kwanza kwanza ambaye alianzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sadaqatin jaria, sadaka ya kudumu. Na sadaka ya kudumu nafasi yake ndio hapa.
Asante. Tumemalizia ni mwishoni hapa, kama ulivyosikia kwamba tuko naye Sheikh Abdul Azizi na miongoni mwa watu ambao wameteuliwa katika kuweka fuko, yani bimaana pesa yako hitopotea kwa namna moja wala nyingine. Al Huda TV itaendelea kukupatia habari hadi pale ambapo utakapoweza kuhakikisha kwamba ardhi itanunuliwa, pale ambapo utakaweza kukuonesha pia sehemu tulipohamia katika sehemu ya kuweza kufanya ibada. Utapata matukio mwanzo mpaka mwisho na mpaka mwishoni. Tayari nikupeleke katika uwanja sasa rasmi ambao umepatikana na wenyewe umeazimwa pia. Tutakuwa tumefika na kukuletea habari zote ambazo zitakazokuwa zikiendelea hapa Bwiza, barabara ya 8 namba 27. Twende tutazame na sala ya leo itasaliwa hapo, kisha mwishoni pia tutakuwa tumekuachia namba za akaunti, na Mungu atubariki.
Malizana naye, tulikuwa naye Sheikh Abdul Azizi, na nikakuahidi kwamba nakuja moja kwa moja namba 27 hapa ili kutazama sehemu ambapo Waislamu walihama. Allahu Akbar. Na hii ni moja katika sehemu ambayo wameazimwa tena, bimaana hapa wameazimwa kwa muda wa mwaka mmoja tu, kwa muda wa mwaka mmoja tu. Siku zote mimi nasema wenye mali wengi wako makaburini, wenye magari wengi wako makaburini, wenye utajiri pia wako makaburini, wenye afya walikuwa kama wewe wako mahospitali. Amini kwamba we mtazamaji na sisi wazungumzaji na wasimamizi wote hapa, sote ni wapita njia, tunaelekea kaburini. Lakini je, tunaenda na kitu gani mbele yake Allah tabarakahu wa taala? Na kosa nitumie kauli gani kwako ambao unanitazama ili uweze kuhamasika na kutazama sehemu? Ingelikuwa nyumba yako hii usingekubali ikae kwa namna hii, sehemu ambapo azana ya Mungu itapanda. Allahu akbar, Allahu akbar. Ananadiwa Mungu, anaitwa watu waje waweze kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Wenye mali, uwezo, changieni pesa zenu kwa ajili ya kuweza kulikamilisha hili. Niko naye hapa Sheikh Ali, ni moja kati ya watu ambao wasimamizi pia wa kuhakikisha kwamba sehemu hii tunaweza kupata ardhi katika viwanja vya Bwiza. Sheikh, salamu alaikum.
Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Niseme kwanza hongera kwa namna mnachoka kwa ajili ya kufikiria ndugu zenu Waislamu. Kuna watu katika huyu muda wanafikiria biashara zao, wanafikiria maisha yao, lakini nyinyi jua panda mnafikiria kuweza kutazama watu mtawakusanya vipi waweze kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Hongereni kwanza kwa hilo.
Tunashukuru kwa hayo ndugu mtangazaji.
Ali, tumepata taarifa baada ya kutoka pale tumehamia hapa, bimaana tumeazimwa, na mpaka sasa katika akaunti, kwa sababu baadhi ya Waislamu walikuwa wanachangia pesa zao katika siku zinazokwisha, Ramadhani yanayokwisha, hadi sasa katika akaunti tuna hela ngapi?
Tuna pesa milioni takriban milioni 70.
Tuna milioni 70, na tukitazama hii ni sehemu ambapo wametuazima ili kuweza kupata uwanja Bwiza barabara 8 katika sehemu za chini. Kwa utaalamu wa karibu sana ni mpaka kufikia kwenye kiasi cha milioni ngapi?
Ukweli ni kama milioni 250 au milioni 300 ndio unaweza kupata nafasi huku chini.
Allahu Akbar. Ni sawa tupige safari yetu ya kutoka kwenye milioni 70 tunaitafuta milioni 250 wala mpaka milioni 300. Hizi zinataka zitengwe kwa minajili ya kuweza watu kukaa na kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Kwa fikra za kidunia unaweza ukaona ni pesa nyingi sana, lakini ukijenga katika imani ni hela ndogo sana, ukitaraji kwamba wewe kesho unaingia kaburini. Iache athari ya kwako duniani, na wewe useme kwenye pesa milioni ambazo mnazozitafuta, na mimi nimeenda kwenye akaunti, toa hela yako kwa siri huko kwenye akaunti, wenzangu hao watakuwa wameipata amana yako na dua njema za Waislamu zitakuwa zimemiminika kwako. Shendo, tumehamia hapa na tumepata uwepesi gani? Na mpaka huyu ambaye ametuazima ni Muislamu pia nadhani na yeye.
Naam, ni ndugu yetu Muislamu ambaye ametuazima. Na ndugu mtangazaji, ni kuwa tunatoa shukrani za dhati kwa familia hii na huyu ndugu yetu ambaye ametuazima ili tuje kwa muda, lakini ukweli jambo la kusikitisha ni kuwa tizama, yule atatizama katika kanda hii, kiwambazi chetu cha msikiti kinapeana ukuta na kiwambazi ambacho kuna baa, ili kwa Muislamu nadhani ni kama jambo ambalo linasikitisha. Ndio maana ndugu mtangazaji, tumesema itakuwa jambo lizuri kama ulivyosema wewe, kwa ule ambaye anaamini kuwa kuna siku atasimama mbele ya Mola wake na akawa na uwezo wa kununua uwanja kuitumika kazi kama hiyo. Umesema kuna matajiri wengi sasa hivi wako katika makaburi, kuna wenye nguvu wengi ambao wako hospitali. Kwa hiyo yule ambaye anajua kuwa kesho atakuwa mbele ya Mola wake, mimi nadhani kama ulivyosema ndugu mtangazaji, kama leo tuna milioni 70 na tunatakiwa tupate milioni 300 kwa ule mwenye kumwamini Mungu, nadhani hili jambo ni jambo lepesi. Lakini kitu kimoja inataka tu awe na wepesi, awe na roho ya kumkumbuka Mola wake, ajue kama ile atalifanya ni jambo ambalo litamfaa mbele ya Mola wake.
Na maneno haya ameyazungumza Sheikh Ali. Acha tuachie video rasmi, mtazame namna wafundi wanavyofanya kazi kwa ajili ya kuweza kutengeneza sehemu katika kibanda hichi, waweze kutuonesha tupate habari pia za wafundi. Nadhani mnaona kibanda hichi hapa ndio sehemu rasmi, ukuta atakuja kukuonesha ambao unakamatana pia na baa. Yote tunakamilisha haya tukiwa na imani kwamba wewe ambao unatutazama utaisambaza video clip hii. Mwambie ndugu yako, mwambie jirani yako, isambaze katika magrupu mbalimbali, mwambie watu wenye imani mbalimbali. Malengo yetu makubwa sisi ni kukuonesha, lakini mlipaji mkubwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni Hamza Mahane, kiongozi wa Al Huda TV.
Al Huda, mwongozo wa jamii.